Huyu si mwana wa seremala? Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 8. Na leo kwa kweli injili yetu tunaongozwa na mwinjili Mathayo sura ya 13 aya ya 54 hadi ya 58. Na katika injili hiyo tunasikia Bwana wetu Yesu Kristo akienda kuhubiri injili kijijini kwake, na kwa bahati mbaya sana watu wa Nazareti, watu wake, ndugu zake wanamkataa. Wanasema, je, huyu si mwana wa seremala? Maana yake nini? Wanamkataa Bwana wetu Yesu Kristo si kwa sababu hawamfahamu, wanamkataa kwa sababu wanamfahamu. Hii inataka kutuambia nini katika maisha yetu? Tuache mazoea na Mungu. Tumemzoea Mungu kiasi kwamba tunaona ni kawaida, hata tukitenda dhambi tunaona ni kawaida. Tuache mazoea na mambo matakatifu, tuache mazoea na masakramenti. Ipo tabia katika zama zetu hizi, pengine mtu anasema sakramenti ya kitubio hii si nimeizoea, sinaenda kuungama tu kwa padre, mtumishi mwenyewe sinamfahamu huyu. Tuache mazoea na sakramenti. Mazoea hayo na sakramenti ya kitubio, mazoea hayo na sakramenti ya Ekaristi Takatifu ndio ambayo yanatufanya tusipate matunda ya hizo sakramenti, tusipate faida ya hizo sakramenti. Bwana wetu Yesu Kristo anapokataliwa na hawa ndugu zake wa Nazareti, ndio kusema hawa wanamkataa Mwenyezi Mungu. Lakini kuna wakati hata sisi katika maisha yetu tunamkataa Mwenyezi Mungu kwa matendo yetu, tunamkataa Mwenyezi Mungu kwa kuto kuzishika amri zake. Kama tukiambiwa tutaje amri 10 za Mwenyezi Mungu, tutazitaja zote tena kwa kuimba vizuri kabisa. Lakini tatizo linakuja pale ambapo sasa tuanze kuziishi, tuingie ndani, tuziishi, tuziweke katika maisha yetu, kwa sababu tumezizoea, tunaweza kuziimba, tunazifahamu, basi tunaishi kwa mazoea. Basi tuache kumzoea Mwenyezi Mungu, tuache kuizoea imani, tuache kulizoea kanisa, tuache kuyazoea masakramenti, tuache kuwazoea viongozi wa dini. Sasa paroko mbona ninamfahamu, padre mbona ninamfahamu, ataniambia nini? Neno la Mungu kila siku linaponijia katika maisha yangu na linapokujia wewe katika maisha yako, ndugu mtazamaji, ni jipya, halizoeleki, na ndio maana muda wote tunapolisoma linatugusa na kuonesha namna mpya ya maisha yetu na kubadilisha maisha yetu. Kumbe tukilisoma kwa mazoea hatutafaidika na hatutaona uzuri wa maisha mapya unaotokana na mambo matakatifu, mambo ya kimungu. Kumbe hawa wanamkataa Bwana wetu Yesu Kristo na kumtazama kama seremala tu, wanatukumbusha ya kwamba mimi na wewe tumtazame Bwana wetu Yesu Kristo kama Mungu kweli, tumtazame Bwana wetu Yesu Kristo kama yeye ndiye ambaye sababu ya kubadilisha maisha yetu, kama tutampokea kwa imani na matumaini katika maisha yetu. Itukuzwe damu ya Kristo milele. Amina. Akubariki na kukulinda Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.